Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka asi wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya wananchi Young Africans, katika mwendelezo wa kile ambacho wamekuwa wakienda kukitoa ndani ya kikosi chao. Mambo yanaonekana kuwaendea vizuri kabisa klabu ya soka ya Young Africans kutokana na kile ambacho wanachokifanya sokoni muda huu, wakiendelea kuweza kukusanya majembe mazito kweli kweli kuhakikisha kwamba wanakwenda kusawazisha pale ambapo waliteleza msimu uliomalizika. Sasa klabu ya soka ya Yanga imezidi kuhamasisha mashabiki zao kuona kweli timu yao imekuwa ikifanya usajili bora kweli kweli, na usajili ambao unafanyika wakati huu ni usajili bora kweli kweli. Sasa leo hii Young Africans wametangaza jambo kubwa kwa siku ya leo, na mimi nikaona sio vyema kabisa kuweza kukuacha hivi hivi, kuweza kukuacha bila kuweza kukupa taarifa hii juu ya hiki ambacho Young Africans wanakwenda kukifanya kwa siku ya leo. Ni jambo gani hilo? Ni hili hapa ambalo linakwenda kutokea kwa wakati huu. Utakwenda kujua kila kitu ambacho kimeweza kutangazwa na klabu ya soka ya wananchi Young Africans kwa kile ambacho kimeweza kujili, na mimi nitakusogezea hapa hapa, usiondoke. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu loandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza ano jekundu loandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya wananchi Young Africans katika mwendelezo wa kile ambacho amekuwa kikienda kukifanya kwa wakati huu katika kipindi hiki cha usajili. Mambo yanaonekana kuweza kuwaendea vizuri. Sasa kinachosubiriwa ni msimu mpya wa 2025-26 watakwenda kufanya nini katika michuano ambayo watakuwa wakiweza kushiriki. Kumbuka kuna michuano ya ndani pamoja na michuano ya nje. Sasa klabu ya soka ya Yanga katika usajili wake wa kwanza kabisa ambao wamekwenda kutambulisha hivi karibuni ulikuwa ni usajili wa kiungo mkata umeme mkata kila kitu. Nazungumzia Musa Bala Conte, miongoni mwa viungo ambao walikuwa wakiweza kuindwa na vilabu kadhaa ikiwemo Simba Sport Club bila kuficha, ambapo walikuwa wakiweza kumtaka nyota huyo lakini wakaweza kumkosa, ambapo engineer alisimamia mpango mzima. Sasa klabu ya soka ya Young Africans inaendelea kuweza kuwapokonya kete za usajili klabu ya Simba mara baada ya kile ambacho kilichoweza kutokea, ambapo uliweza kushuhudia captain wa kikosi cha klabu ya soka ya Simba, ambapo nahodha wa Simba Mohamed Hussein, ambapo aliweza kuwaaga rasmi mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kuthibitisha kuwa msimu ujao hatakuwa sehemu ya kikosi hicho, ambapo inaelezwa anaelekea Young Africans. Mohamed Hussein aliwaaga kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika barua ambayo alisema ya kwamba takriban miaka 11 ambayo aliweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwa huzuni, shangwe, vifijo na nderemo na masikitiko ndani ya mbuga, kwa uaminifu mkubwa, weledi wa kiwango cha juu, kuvuja jasho, kuipigania nembo ya klabu yao ulikuwa ndo msingi wa malengo. Wahenga walisema kila lenye mwanzo alikosi mwisho, na leo ameweza kuwaaga rasmi. Haya ni maamuzi yaliyolenga maendeleo ya kwake binafsi, maslahi ya kibinafsi na weledi uliotukuka, ambapo anachukua fursa kuwashukuru viongozi wa klabu hiyo na operation nzima ya staff wote wa klabu ya Simba kipindi chote ambapo wanahudumu katika nafasi hiyo, ambapo inaelezwa kwamba hatakuwa tena sehemu ya kikosi cha klabu ya Simba. Sasa anaelekea wapi ndio swali la msingi zaidi, ambapo katika taarifa ambayo imekwenda kutolewa ni kwamba tayari uko alishaweza kutia saini mapema kabisa. Wakati na kuletea taarifa hii ilikuwa bado, lakini Wakati huu tunaingia mitamboni, inaelezwa kwamba tayari kila kitu kimeweza kuwekwa bayana. Ameweka wazi mchambuzi wa soka Hans Rafael kupitia ukurasa wake, anasema ya kwamba usajili wa Zimbwe kujiunga na Yanga. Yanga wamekamilisha dili muda huu tayari Yanga wamempa mkataba na Zimbwe amesaini dili hilo ambalo limeweza kukamilika rasmi. Yanga walisubiri mchezaji arudi tayari nchini, akafika na mkataba umesainiwa wakati huu. Kwa hiyo kile ambacho kinachoonekana tayari mambo yameweza kuwekwa wazi kabisa kwamba tayari Zimbwe amesajiliwa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans kwa kile ambacho kimeweza kuwekwa bayana na kuthibitisha kwamba amesajiliwa Young Africans. Ahmed Ally ameweza kuwatuliza mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kwa kuweza kuwaambia kile ambacho amekiandika wakati huu. Ngoja nikupitie kile ambacho amekisema na kuonyesha uthibitisho kwamba Shabalala anaelekea kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Yanga. Anaandika meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo anasema ya kwamba tuna kila sababu ya kujipongeza maamuzi sahihi tuliochukua kwa nahodha wetu kipenzi Mohamed Hussein. Kwanza ifahamike kuwa tunampenda, tunamheshimu na hiyo itabaki milele. Ulikuwa ni muda sahihi wa Shabalala kuondoka Simba na muda sahihi wa Simba kuachana Shabalala. Kwenye hili agano sio Simba sio Shaba ambaye amepata hasara, kila mmoja amenufaika na maamuzi haya. Kwa sasa wataibuka wengi kulaumu lengo lao kuonyesha kuwa Simba tumekosea. Pili, kuwapa faraja waliomchukua, na tatu ni kutufitinisha sisi na Shaba pamoja na mashabiki. Ukweli ni kwamba tumepoteza aliyewahi kuwa mchezaji wetu bora sana. Miaka mitatu nyuma, mchezaji wetu mmoja ambaye pia alikuwa nahodha alimaliza mkataba. Viongozi wakaona tabu kumwachia kutokana na heshima yake, tukamwongezea mkataba wa miaka miwili. Kilichofuata miaka yote miwili alikaa benchi, na kama haitoshi, zipo nyakati alisumbuliwa na majeraha na akaachana kucheza na akaenda kufundisha timu ya vijana akiwa bado na mkataba na wa uchezaji. Hayo yote yalitokea kwa sababu hatukutaka kupokea ukweli kuwa muda wake uliisha, tukabaki naye kwa sababu historia na heshima. Ndugu zangu wana Simba, kwa hili tutembee kifua mbele. Tumefanya maamuzi kwa kuangalia Simba bora ya kesho, wala tusiingie ubaridi kwa kuwa anaenda upinzani. Wameshaenda wengi na hakuna maajabu. Chukua kauli hiyo, anasema ya kwamba wengi wameshaenda upinzani ila hakuna maajabu. Upinzani ni wapi? Unaelewa mwenyewe. Muhimu sana, muhimu sasa ni kuhimiza viongozi wetu kusajili wachezaji mwingine kama Shabalala au zaidi, na hapo sina shaka na viongozi wetu watafanya hilo kwa sababu maandalizi yalishafanyika muda mrefu kwa kile ambacho kimeweza kuandika hapa. Nazungumzia kile ambacho ameweza kukiweka wazi kabisa hapa. Nazungumzia klabu ya soka ya Simba kupitia Ahmed Ally akiweza kuzungumza juu ya kile ambacho kinachoendelea kwa sasa. Inaonyesha kwamba klabu ya soka ya Simba Sport Club mambo yanaonekana kuwa ni mazito kwa upande wao kwa kile ambacho kimeweza kuwekwa bayana juu ya yale ambayo yaliyokuwa akiweza kuendelea kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba, ambapo Mohamed Hussein ameona isiwe tabu akaamua kuweza kubwaga manyanga. Lakini katika hatua nyingine, klabu ya soka ya Yanga imeweza kuweka bayana juu ya kuweza kumtambulisha kocha mpya kwenye kikosi chao. Unafahamu ya kwamba kwa sasa jina bado alijaweza kutambulika rasmi kwenye kikosi cha Young Africans, lakini Ally Kamwe anasema ya kwamba kati ya Jumatano au Alhamisi watamtangaza rasmi kocha mpya wa Yanga kwa kile ambacho kimemalizika tayari. Kwa hiyo kila mmoja atakwenda kujua kocha mpya wa Young Africans ni nani. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, niandikie hapo maoni yako. Wewe umepokeaje taarifa hii kuhusiana na yale yote ambayo nimekusogezea katika kile ambacho kinachoendelea kwenye kikosi cha klabu ya soka ya wananchi.